Ehe, ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja, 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 nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Umeingia idara maalum kabisa ya Heka Heka.
Na Heka Heka pia tuko nayo hapa, inatokea Dodoma hii bwana.
Ah, 104.4.
Yes, kuna mwakilishi wetu kule aliweza kufuatilia Heka Heka hii mpaka akaweza kunitumia ikanifikia hapa. Na Heka Heka yenyewe bwana inamhusu mmoja hivi, yeye ni mchungaji huko Dodoma. Maanake mpaka sasa wanashindwa kuelewa uchungaji wake umekaa kivipi.
Mm.
Huyo jamaa bwana yeye amebaka mtoto.
Ehe.
Na ubakaji wake katika hilo kanisa kuna shule ya nasari ya watoto. Kwa hiyo katika hiyo shule huyo mtoto alikuwa anasoma hapo. Sasa imeenda katika mtoto kuwa anasoma hapo, baadaye yule mchungaji akawa anasisitiza kwamba kuna tuition.
Mm.
Anamfuata mama wa mtoto anamwambia kwamba kuna tuition. Kwa hiyo kuna tuition, anamng'ang'aniza hapo shule kwenye kanisa, yani hapo hapo kuna shule ya vidudu, si unaelewa?
Anasoma hapo wapi? Hapo kwenye Ah, ehe.
Inaweza ikatokea shule afu kuna kanisa.
Mm.
Sasa yani mchungaji anamfuata mama wa mtoto anamwambia kwamba mlete mtoto tuition. Kila siku mara watume wadogo nani kaka zake na yule mtoto. Mwambieni mama yenu mbona hamleti mdogo wake tuition? Mdogo wenu tuition. Akienda huko mwambieni mtoto aje tuition. Kumbe hakuna tuition, hakuna chochote. Shida yake tu yule mtoto alikuwa aende pale hapo karibia na eneo la kanisa ili aweze kumfanyia hivyo vitendo vya kumbaka.
Mm. Sawa sawa.
Basi ikawa imeenda. Sasa mama anasema kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza baada ya mtoto kuwa anakwenda huko tuition, akirudi mara amerudi na pipi, akienda akirudi mara kaja sijui na ndizi, mara anaenda anarudi mara sijui juice. Kwa hiyo mama akawa anajiuliza sasa, akawa anamuuliza mtoto, jamani, huko tuition kuna tuition au kuna mbona unapewa zawadi wewe wenzako anapewa? Mtoto anauliza, anasema ah, napewa mimi peke yangu. Na pia kumbe hakuna mtoto yoyote anasoma tuition zaidi ya mtoto tu peke yake.
Tuition ya vidudu.
Peke yake na mchungaji. Kilize mama mpaka alipokuja kugundua.
Sasa hii huyu mbona yeye kila siku huyu mchungaji alisemaga akajitolea tu tusheni tena, mbona anakuwa tena na mambo mengi tu vipi? Sikulifuatilia sana. Kuna mdogo wangu mwingine hapo chini, siku ya amekuja ngambia, nawe hivi mwanao anaendaga tusheni? Anaambia ah, haendagi. Kwani kuna tusheni wapi? Nikamwambia si hapo wanakosoma. Anasema mbona hamna, mbona si hatuna taarifa. Nikamwambia kwani hujaambiwa? Anasema sina, mbona taarifa. Nikamwambia mbona mimi mchungaji alikuja mpaka hapa nyumbani akaja akasema kuna tusheni. Msema sijui, lakini kwani amewaambia tu nyie pekee yenu. Sasa ile mdogo wangu katika kutembea kule mitaani, si akasikia watu wanaongea, kuna mtoto hivi anakujaga hapa kwa mchungaji wanakosoma hivi, anasoma tusheni anafenyeje? Akaambia anakujaga eti tusheni, mamake aliniambia. Kuna tusheni wapi? Mbona si hatuioni? Akaambia angalia vizuri sana, yule mbaba sio mzuri, yule mtoto inabidi hebu mwambieni mzazi wake. Hivi wewe si ndugu yako? Yaambia basi tunaomba umwambie, maana si tunaogopa huyu mbaba, si tunamjua ana tabia mbaya. Yule mdada akaja siku ya alikuja siku ya Alhamisi, kanikuta sipo hapa kuja kuniambia nilikuwa nimeenda kuswasu. Alivyofika hapa kanipigia simu. Niambia anaenda shule, nikamwambia yeye ataenda au kaka zake wapo msindikize? Akaambia wapo. Nikamwambia basi wamsindikize. Kwanza we uje. Nikamwambia kwani kuna nini? Anasema ungekuja kwanza wewe. Ambia kuna nini? Anasema kuna jambo liko linamhusu ng'ombe ya kuja. Nikamwambia a a. Jambo gani tena ile bwana niambia? Anasema a a. Kakataa kuniambia. Anasema ungekuja kwanza. Basi nikamwambia hata huyo asiende tusheni, ashinde. Akawa hajaenda siku ya Alhamisi.
Anasema akarudi baadaye. Baada yule ndugu yake kuwa anamuita anamwambia njoo njoo tuje tuzungumze, baadaye akarudi akakuta yule ndugu yake hayupo.
Sasa baadaye nilirudi mida ya saa 11 hivi ndo narudi kule Swaswa. Nilivyokuja hapa nikamkuta kaondoka, alikuwa ananisubiri kashaondoka. Na mimi nikashika time zangu. Kidogo usiku umeingia, akawa amerudi. Akawa sasa ananielezea, mwenzangu, huyu mtoto anavyoendaga tusheni kuna matatizo naona kule. Kwa nini? Anasema alafu nilivyokuja hapa tumemuuliza yeye mwenyewe jinsi huko anavyoendaga kusoma, unasoma somaje? Akawa anawahadisia na huyu jirani yangu aliyopita hapa na uyoga, wakawa wanamdodosa. Sasa akawa anaogopa kusema. Huyu mama Teddy akamwambia, ah, unamwogopa mama Azizi? Akasema yeye namwogopa mama Azizi. Basi mimi niambie tu mimi kama unamwogopa mama Azizi.
Akawa amekaa pembeni naye kidogo. Akasema niambie kwa nikoje koje. Asema yeye naendaga kule kusoma tusheni. Tunaandika na mchungaji. Tukimaliza afu huku ananishikashika, ananishikashika. Nikimaliza kuandika, afu ananiingiza ndani, kuna kitanda. Afu napanda kitandani, anambia panda, napanda, ananivua nguo zangu na yeye anavua nguo zake. Afu mnafanyaje? Anasema afu anaingizia mgauduke huku. Wakaguna wale. Hivi huyu mtoto mbona ana siri kubwa sana? Sasa kwa nini usiseme? Anasema alinikataza nisimwambie mtu yoyote. Sasa walivyopewa maelezo nilivyokuja wakawa wananielezea. Kaambia sasa, yani hapa nimeishiwa na nguvu zote mpaka hata la kuongea nashindwa. Sasa mimi nataka tu nimkataze asiwe anaenda tusheni. Sasa hii tusheni kumbe ni peke yake anaendaga, mimi sijui, nikajua kuna wenzio. Wakaambia a, kama ndo unataka kweli tujue ni kweli. Kama kazoea huyo mchungaji, mwachie aende tusheni, afu si tukae sehemu tuchunguze kama ni kweli. Kama kesho yake sasa.
Kwa hiyo ikabidi ufanyike mtego sasa, mtoto aruhusiwe aende tuition.
Mm.
Kumbe tuition anasoma peke yake, mama anajua kwamba kuna watoto wengine.
Watoto wenzie. Sasa jamani, tuition gani na yenyewe vidudu?
Kumbe yeye tu na mchungaji. Si ndo mimi nashangaa.
Ah.
Shule ya vidudu nayo ikawa na tuition. Basi
Kwa darasani haelewi, kwa hiyo anaunganisha anajumlisha na tuition.
Kwa hiyo sasa ikabidi ufanyike mtego sasa, mtoto aruhusiwe aende tuition kama kawaida.
Basi nikamruhusu sasa. Saa 10 alienda na yeye anaendaga saa 9. Huwa akawa siku ya akaenda saa 10. Hata ninavyomruhusu roho yangu haiko vizuri. Yaani nipo nipo tu. Basi nilivyomruhusu akaenda. Alivyoenda wale wamama sasa kulikuwa na huyu aliokuja kuniambia na mwingine hapo kakaa sehemu. Sasa walivyokaa wakawa wanachunguza. Alivyoenda akamkuta yupo yule mchungaji, alisindikizwa na hao kaka zake wenyewe wakamwacha pale, kuna mibembeo pale, akaanza kubembea, wenzia wakarudi kucheza kiwanjani, kuna mpira wakawa wanacheza. Kidogo akatoka huko huyo mchungaji kaja. Alivyokuja akamkuta anabembea, alivyofika kamkuta anabembea, ambia afu akamfanya huku usoni hivi. Basi akamwambia twende basi darasani, wakaingia naye darasani. Walivyoingia darasani pale wanavichabu tu wanamwangalia. Walivyoingia darasani pale akakaa, yule mchungaji akatoka nje. Naye huyu Faima akamfuata. Tena wakarudi naye hapo darasani. Sijui ndo alimwambia naona pale kaa basi, akaa amekaa. Yule mbaba tena katoka, sijui kachukua jembe analimalima ile kupotezea ili watu sijui ndo wasimuone, sijui ndo vipi, alikuwa anapotezea. Mara alimelime, mara afenyeje. Yakashinda kile kijembe chake kaweka, karudi pale darasani. Wakakaa kidogo pale darasani, amaliza, kamshika mkono faster faster, kamuingiza kuna chumba hapa pembeni cha kwake anacholalaga. Alivyomuingiza sasa pale, wale wakanipigia simu. Wakaambia sasa wai basi tayari wameshaingia. Basi nikakurupuka hapa nikakimbia peke yangu tu, hata sijamwambia mtu kwa vile yani hata sijielewi huko akilini mwangu. Nilivyokimbia kweli nikafika, akaniambia huyu tuliokuwa naye huyu mdogo wangu akanielekeza, nikamwambia twende nikuonyesha walipoingia. Tukaenda. Fika akaambia wameingia hiki chumba hiki hapa.
Umeona eh?
Eh.
Jinsi mtego ulivyokuwa umeenda. Sasa mchungaji akashamchukua mtoto kashaenda naye sehemu yake ambayo huwa anaendelea kumfanyia hivyo vitendo.
Dada ndo akaitwa sasa.
Haka mama sasa mzazi ndo akaitwa sasa njoo, tayari ashaingia naye kwenye hicho chumba.
Ndio.
Kwa mama ndo akasogea sasa.
Ehe.
Umeona?
Ndio.
Mtego sasa ndo hapo.
Tumeishia pazuri kabisa.
Ehe, kwamba tayari mchungaji ashaingia na mtoto chumbani. Ni huyo mtoto tunamzungumza hapa jamani, ni mtoto wa miaka 5. Mtoto ambaye anasoma nasari.
Mm.
Sio kawaza labda ni mtoto wa vipi. Mtoto wa miaka 5 wa kike.
Basi sasa tufenyeje? Tuingie tu moja kwa moja au vipi? Na ule woga hata akili ya ufumbuzi yani imepotea yote. Nikamwambia we pisha hodi. Akawa yule mdada ampisha hodi, mimi nimekaa kwa pembeni hivi nimejifichiliza na ukuta. Yule mdada na alipisha hodi. Alivyopisha akaitikia yeye mchungaji, we nani? Anasema mimi Mama Azizi. Namtaka Hamia. Anasema Hamia yupo, amechukuliwa na kaka yake, wamekuja kumbeba kule mpirani. Akaambia wala Hamia yupo ndani. Anasema hayupo. Wakati huo amesimama anachungulia kwa hivi, kuna kipazia mlangoni. Nikamwambia yule muite. Ambia Faima. Akaita. Ambia, akaambia akaitika.
Pale ndo tukapata chance sasa tukapiga ile pazia. Ile kupiga pazia tukakutana na mtoto anashuka kitandani. Nguo zake alikuwa na suruali na amemshusha ziko hapa. Yeye mwenyewe na ile haraka haraka bukta yake kavutia suruali faster, bukta iko juu, suruali iko chini. Ndo nikamwambia mchungaji, sasa ndo tusheni na mwanangu. Akaambia huku tunasomaga afu anapumzika humu ndani. Kaambia atapumzikaje kwani anakujaga kusoma, anakuja kupumzika. Anasema yeye hapa ndo tunakosomeaga afu anapumzika. Nilipopima madaktari wakaniambia kwa kweli mtoto kwa viambukizi vya virusi hana, isipokuwa huwa anaingiliwaga niko kila siku, afu ni nyuma walimkuta ana mchubuko upo.
Umeona maneno? Hilo ndio tukio limetokea huko Dodoma. Huyo mtu ambaye anasema kwamba yeye ni mchungaji ndio kafanya kitendo hicho. Lakini taarifa hii ilithibitishwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma, Kamanda Mambo Sasa, kuhusiana na taarifa hii jinsi ilivyomfikia.
Taarifa kwa kwenu wanahabari, ni kiri kwamba jeshi la polisi linaendelea na upelelezi wa kesi iliyoripotiwa kutoka Ipagala, kesi ya kubakwa mtoto mdogo wa umri wa miaka 5 na eneo hilo la Ipagala kuna mchungaji ambaye sielewi kama kweli ni mchungaji wa kiroho au ni mchungaji wa mifugo, kwa sababu katika hali ya kawaida sikutegemea mchungaji ambaye anasema anachunga watu kiroho alafu aje amwingilie mtoto mdogo wa miaka 5. Kesi hiyo iliporipotiwa, jeshi la polisi lilifuatilia na kufanikiwa kumkamata mshtakiwa aliyejiita mchungaji. Mshtakiwa baada ya kukamatwa alifikishwa kituo cha polisi ambako alihojiwa na kuandikwa maelezo, na jalada ninapoongea sasa limeshafikia kukamilika na limepelekwa kwa mwanasheria wa serikali ambaye tunategemea wakati wowote ataleta hati ya mashtaka kwa ajili ya mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Kwa hiyo wakati wowote tutakapoletewa hati ya mashtaka, mshtakiwa atapelekwa mahakamani. Wito wangu kwa wazazi, wazazi wanapaswa kuwa makini na watoto wao. Mchungaji inasemekana alidai kwamba anafundisha tuition watoto wadogo, lakini mzazi aliamini kwamba mtoto anakwenda tuition na kwamba kuna watoto wengine ambao anaunganisha nao, lakini yule mchungaji alikuwa na nia ovu dhidi ya mtoto yule, alikuwa akimwita peke yake. Majirani walishtukia hiyo na kutoa taarifa.
Majirani ndo walishtukia hiyo na kutoa taarifa.
Lakini mama alikuwa hana habari.
Huu muda wa tuition ulikuwa ni muda saa ngapi na saa ngapi nikumbushe?
Kuanzia saa 9.
Saa 9 mpaka
Saa 9 mpaka saa 11.
Mpaka saa 11. Na muda wa kawaida wa masomo anakuwa anaingia Kwa hiyo anarudi kidogo anakula alafu anaenda tena tuition.
asubuhi kama kawaida watoto wa vidudu mwisho saa 5 anaenda tena ehe.
Sasa jamani, mtoto wa miaka mingapi? Mitatu.
Ana miaka 5.
5. Jamani, tuition ya vidudu naye jamani mama.
Kwanza
Yani hata
Mtoto wa miaka 5 anaenda tuition jamani.
nursery na tuition
haina. Na mwalimu aliulizwa, anasema unajua muda wenyewe unakuwa hautoshi. Mwalimu alisema sisi hatuna tuition. Yani hawana.
Hawana.
Mchungaji tu
Kwanza unajua nini maana ya tuition?
ndio hapo sasa.
Maana yake hasa.
Masomo ya ziada.
Na mara nyingi inatokea pale ambapo tayari wanafunzi wameshakuwa katika mazingira ambayo wameshakuwa na masomo mengi. Kwa hiyo unakuta labda muda unakuwa mdogo na vitu kama hivyo, na wanahitaji kusoma zaidi. Unakuta mtu darasani hajaelewa, pengine wingi wa notes umekuwa nyingi kwa muda, kwa hiyo anahitaji muda wa ziada wa kuweza kuelewesha taratibu na vitu kama hivyo.
Wa kusoma.
Mimi ninavyofahamu maana tuition na nilivyoitumia mimi.
Ndio.
Miaka 5 asubuhi anasoma ndio hiyo chekechea, anajifunza usiku, jioni tena anaenda tuition.
Mchungaji kamuingiza mama mkenge kwa sababu sijui, yani mchungaji sijui mwenyewe kwa huyo mtoto kilimvutia kitu gani.
Mchungaji kamuingiza mama mkenge, lakini pia na mama naye inabidi sisi na kina mama naye tu inabidi tutafakari haya mambo kwa kina. Unajiuliza tuition inakuwaje?
Tuition ya vidudu.
Tuition ya miaka 5.
Ndio hivyo bwana. Kumbe mchungaji alikuwa akimwingilia mtoto kila siku alivyokuwa akienda tuition.
Mimi nadhani nimesahau
Kwamba
hakuna tuition.
ila kuna
Tuition ya miaka 5.
Tuition.
Tuition.
Tuition ya ndio maana mama pia kwa hakuna ile tuition ya watoto wa darasa la kwanza. Vidu, I mean vidudu.
Vidudu wanasema la kwanza
Vidudu
Darasa la kwanza lenyewe hakuna.
Kamanda
Hakuna,
La pili lenyewe
kauliza.
lakini unakuta watoto darasa kwanza siku hizi wanaenda tuition, darasa pili wanaenda tuition.
hakuna. Ndio maana nakwambia tuition hakuna kwa sababu ile yao ilibidi waende tuition.
Unaona tuition wanaokwenda.
Masomo ya ziada. Kwa hiyo ana manotisi mengi huyo mtoto wa miaka 5 kiasi kwamba au ana
Ana manotisi gani? Mtoto kila akirudi karudi na pipi.
Kwanza huyo mzazi alikuwa anamnyima mtoto haki yake ya msingi tu ya kucheza.
Kwa kweli na kupumzika na
kucheza kabisa na kuenjoy.
Na tena wazazi wengi ndio ambao wanapelekeaga watoto kuchukia elimu.
kulala.
Kwa sababu huwa wanawachosha na vitu vingi sana kwa kudhani ya kwamba nampenda sana mwanangu namkazania kwenye elimu.
Ni kweli.
Hapana, hapo unamchosha, anashinda kupata haki yake ya kimsingi ya kucheza. Anahitajika muda mchache tu yeye kupigwa brush pale kidogo, aimbe, acheze. Shule iwe sehemu kwake ya furaha. Watoto wengi unajua wanachoshwa na wazazi wao kwa mambo haya.
Wanachoshwa sana tena.
Mtoto anaenda tangu saa 11 mtoto kaamka mpaka saa 1
Tena
Alfajiri.
usiku.
kuna siku itabidi tuyaongee hayo kwa kina jamani.
Kweli.
Jamani watoto
Unamuuliza, oh,
School bus inampitia mtoto saa 12:30 au 11:30.
wanasinzia. 11:30 mtoto anasinzia anaenda shule. Jamani kweli mwamko wa elimu,
Yaani mtoto anahekaheka.
Alafu mimi najiuliza nini?
mimi mwenzangu nimeshindwa.
Kwani lazima kusoma hiyo ni asubuhi? Hakuna shift.
Watoto wadogo wasome jioni.
Vipi mambo yenu? Mambo gani haya?
Na kweli au asome mchana ukishakula ugali.
Kwani ni lazima eti?
Watoto wadogo wasome
Naomba
Lakini unajua
mchana.
kuuliza, ni lazima?
mbona shuleni siku na kipindi kwa naingia mchana?
Of course.
La pili.
Ile kwa sababu kujazana na vitu kama hivyo, lakini mimi nafikiri kuna haja ya kuangalia watoto chini ya miaka 5 hivyo wako nasari na vitu kama hivyo.
Saa 11 asubuhi.
Jamani,
11 mtoto anasinzia kwenye gari, mama anaamshwa, ukiuliza gari ndio inaanzia kwako, anaamshwa. Kwa kweli mimi nashindwa. Hivi gari roho 10 kumwamsha mtoto
Kwani eti
We, mi roho inaniuma mwanzo.
alfajiri.
Mimi mwanangu nampeleka mwenyewe, nimeshindwa.
Hata mimi nampeleka mwenyewe.
hilo ni moja kati ya
Nimeshindwa.
Mie mdogo mdogo saa 2.
vitu Husna, hivyo ndivyo vitu ambavyo mtoto anachukia kusoma na kwake inakuwa ni adhabu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mimi mwanangu kila siku anachelewa.
Anatamani kikombe hiki walau kimwepuke.
Sana. Watoto ndo hivyo tu, hawana namna, maskini ya Mungu, mama ndo anemshurutisha.
Unamlazimisha tu. Na hapo tena Bikidao unaona mwenyewe ndo unalea, unajua kweli kulea.
Kabisa.
Lakini mwenyewe pia inaniuma, kuna wakati mwingine hata naonaga utaratibu hata wa vijana wangu mwenyewe. Sasa hivi naona binti yangu mkubwa ambaye kwa standard 7 walau wao wanawahi zaidi asubuhi kwa sababu bwana tuna vipindi vingi inabidi tuwe na huu mwaka wetu wa mwisho. I understand. Lakini unajikuta hivi nursery school
Yeah, ni kweli. Nasa mtoto wa miaka 3, mtoto ana miaka 4, mwingine 2.5, 11:30 gari inapita.
Saa 12:30.
gari imekuja kumpitia.
Jamani, saa 11 wanasoma nini jamani?
Alafu nauliza hivi, mimi nauliza sasa mimi sielewi. Ni lazima asubuhi?
Wazo lako nalikubali na mimi nalitafakari zaidi kiukweli, kwa sababu kuna haja ya kwa mfano kama hiyo daycare na vitu kama hivyo, labda kutokana na umbali wa watoto wanapotoka, waseme muda wa masomo utaanza kwenye saa 4
Na daycare saa 4.
Saa 5.
mpaka kwenye saa 7 tumemaliza. Ina maana watoto wanaweza wakapitiwa kuanzia saa 2.
Au wangesema mchana kabisa ukishamaliza kula ugali saa 8 waende.
Kuna tatizo gani sioni mimi ale tunalazimisha kwamba lazima tuamke asubuhi watu wote.
Jamani, saa 11 alfajiri.
Na ndio haya mambo ambayo eti kila mmoja anajiona kwamba lazima kuna mtu mmoja baba mbele shule kunipata. Mbona bana umelala mpaka sasa hivi?
Eti ndo tunakuwa active.
Kuna siku moja weekend nilikuwa nimelala muda mrefu kidogo. Sherifa baba mpaka sasa hivi bana inabidi uamke asubuhi.
Ajui kama ulikuwa unalipizia.
Kama uangalie kama niamke asubuhi liweje.
We baba, kuamka asubuhi sawa.
Imekuwa kama fashion.
Amka mapema bwana ukatafute. We baba.
Kwa hiyo wewe unataka wewe umfuate DJ Eli sasa hivi, umwambie eti amka asubuhi.
Yule anaingia usiku, yule anaingia usiku.
Umenielewa? Kwamba huu utakuwa ni muda wenu. Sasa ndio maana najaribu kuwaza.
Mimi kiukweli Musa, nikwambie kitu. Watoto chini ya miaka 5 wanaoamshwa alfajiri wanasinzia kwenye magari. Kwanza wanasoma nini mnawachosha jamani? Unajua muda wote unaomalizia njiani. Akilala anawahi kuamshwa, akitoka kule anawahi kurudishwa, akirudi.
Kuna kurudi.
Hivi unajua watoto wengi wakirudi wamechoka wanalala.
Akirudi kachoka tena sana.
Lazima. Anaachaje kuchoka sasa?
Ukimuuliza akasoma nini hawajui, wanateseka kabisa.
Akumbuki kitu, ni usingizi.
Ndio hivyo basi, mama alikuwa anampeleka mwanae tuition, kumbe mchungaji alimtime
Tunaja
Ndio narudi tena.
mama.
kumuuliza waziri anayehusika na sekta yake vile vile kuweza kuliangalia hili swala.
Waziri wa elimu?
Ndali chako.
Waziri
Wa elimu au?
wa nani Ummy Mwalimu.
Wa watoto.
Sasa huko tofauti kidogo.
Yule afya kule.
Kule afya
Watoto, sio kuna watoto mle au mnajiita
Ndio, kuna watoto lakini afya.
na watoto ndio kule afya, japo ni kweli ni wizara zao mtambuka hizi, kuna baadhi ya maeneo wanakutana kati.
Kwa sababu hiyo inaingia katika kipengele cha haki ya mtoto.
Ndio nasema kuna baadhi ya maeneo wanakutana kati, lakini kwa kweli ni la kielimu hapa kiukweli kabisa anaweza akalitolea mwongozo mzuri na upande huu wa
Wanakutana kati
Ni mwenyewe wa elimu ndio anaweza akatoa amri.
elimu, japo kuna baadhi ya masuala yanaingiliana. Najaribu kuona hilo, lakini sijaribu nawaza tu nje ya box kwamba hata wamiliki wenyewe wa shule, kwani kuna sababu gani ya kimsingi? Kwani moja wapo katika usajilio wao wa shughuli zenu kwamba lazima watoto waanze alfajiri kusoma.
Lazima iwe alfajiri.
Musa, kwani wanaanzaga alfajiri kusoma au wanachukuliwa nyumbani kwenda shuleni?
Ndio hiyo, watoto wanalala mno.
Sasa baba, huo muda ambao unaambiwa kwamba anakuja kuchukuliwa nyumbani kwako saa 1:30 saa 2 kamili sio masomo yanaanza. Sasa hoja ya kimsingi ni kwamba inabidi awahi kufuata nyumbani kwako kwa sababu ya kuwahi ule muda ambao umeweka wa saa 1 sio na nusu saa 2
Kwa sababu ya foleni asubuhi.
Saa 2 ya.
kamili masomo yanaanza. Ndio mimi najaribu kuwaza nje ya box.
Ya, ni kweli.
Wakianza saa 5 mpaka saa 11 jioni anarudi nyumbani, kuna tatizo?
Masomo. Saa 11 mbali sana, mengi
Sasa kuna jioni masaa mengi wewe.
Nawaza
Vidudu wanasoma nini?
sana.
tu masaa matano. Mimi nimewaza tu nje ya box kwamba wewe nikomeshe, tupunguze masaa huku tuongeze masaa huku, kuna ubaya.
Sasa unajua mara nyingi wakiingia saa 2 kutoka saa 6.
Nawaza sio akili yangu nawaza.
Umeona kama masaa 4.
Lakini wengi wana mashule yao binafsi jamani, wanaweza wakaamua tu hivyo. Jamani mimi shule yangu.
Watafakari upya. Anyway, hilo tutakuja kuliangalia siku nyingine kama tulivyosema, kwa sababu issue ya huyu bwana mchungaji Haikuwa kuhusiana na mtoto kuwahi, ilikuwa ni
Anaweza kaamua.
Ila mchungaji naye malizia iweke vizuri, mchungaji gani?
kuhusiana na tuition. Huyu wa Dodoma.
Wa Dodoma.
Umesema mchungaji wa Dodoma, sio ukaleta humo humo lingine. Mimi sitaki mambo hayo.
Jamani. Kesho tena ni siku insha Allah, siku ya Jumanne tarehe 21. Kesho tutakutana katika leo tena ya Clouds FM. Leo imeisha hivyo. Mimi naitwa Dahu.
Mimi naitwa Ge Habib.
Mimi naitwa Jose Mara.
Mchungaji hapa.
Malizia na mchungaji nani?
Au umenielewa vizuri kwa sababu hizo story kidogo zimekaa kama mchungaji gani?
Ni story, hebu mtaje jina gani? Anaitwa nani?
Je, kweli tu sio hajatajwa kwa jina.
Alimtaja jina? Ah, we
Hajatajwa kwa jina sababu
kuna mambo kule yanaendelea. Sawa.
Kuna shughuli nyingine zina.
yes, japo kamanda wa polisi ameshathibitisha kwamba tukio hilo ni kweli na huyo mtu faili lake liko kwa mwanasheria wa serikali.
Lakini ni ameshathibitisha ya.
Baadaye wakati wote na sauti atapelekwa mahakamani, kwa sababu pia kulikuwa kuna malalamiko ya wazazi kuona kwamba mbona mbakaji yuko nje.
Sawa.
Umeona, kama kawaida dhamana ni haki yake, mchungaji anaendelea na shughuli zake.
Kapewa. Neno mchungaji malizia ni nani?
Mchungaji wa Dodoma
Wa Dodoma.
Yeah, sema hivyo.
tena anajiita mchungaji, maana anajiita yeye.
Sawa.
Umeelewa eh?
Ndio maana kamanda pia akasema hajui kama ni mchungaji wa kiroho au
Au
Au mchungaji wa mifugo.
mchungaji wa
mifugo ya, nimemuelewa.
Yes.
no, lakini neno tu mchungaji lazima mmalize.
Kutokana na tukio lake alilofanya.
Nimekuelewa Musa.
Nasahihisha jamaa ya Rabbi.
Sahihisha baba Shibai,
Haya.
Ndio acha ya mambo baadaye na watu wanatunga tunga ya
sahihisha.
Jitambulishe jina lako basi
kwao.
Mchungaji Musa
tuondoke.
Bwana, kabla
sikashasema.
Mchungaji Musa.
mchungaji hajamaliza kujitangaza, yaani kujitambulisha, kulikuwa kuna taarifa mpenyezewa hapa na Ali Star. I mean Ali J anasema kwamba kesho kutakuwa na dua ya kuwaombea wale walipata ajali wale, ni miaka 6 sasa hivi.
Oh, walopata ajali. Okay, na mimi nimeliona message yake.
Ah, miaka 6 sasa hivi. Ile
Miaka 6.
Yeah.
ajali ya 5 stars.
5 star.
5 stars.
Ya, sawa.
Kwa hiyo wadau wanaombwa kesho msikiti wa Mtoro kutakuwa kuna dua ya kuwaombea marehemu.